Mimi kwa majina naitwa Dr. Steven Lemomo Kiruswa, ni mbunge wa jimbo la Longido kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Nimerudi hapa miezi 8 baada tu, tuseme karibu miezi 10 baada tu ya uchaguzi, kuja kutimiza moja ya ahadi zangu. Ahadi ya kuanzisha shule ya awali kwanza kwa kuanzia, ambayo tunatarajia tutailea mpaka iwe shule ya msingi katika eneo hili la Imburia, kitongoji kinaitwa Imburia, ndani ya kata ya Ilorionito na kijiji cha Ilorionito, ili kumaliza kero ya watoto wa eneo hili la wafugaji kwa 100% ambao hawana mahali pa kusoma na kwenda shule. Ukweli ni kwamba kijiji cha Loliondo kina shule, kiko juu ya mlima kule, huu mlima Ketumbeine, zaidi ya kilomita 11 kutoka hapa, na ni mlima mkali. Mtoto mdogo aamke hapa apande huo mlima aende asome na arudi jioni nyumbani, kilomita 22, hiyo itakuwa ni elimu gani anapata? Kwa hiyo nilipata uchungu sana kuona kwamba wananchi hawa wametambua umuhimu wa elimu na wako tayari kusoma, lakini hawana shule. Nikasema kwamba moja ya ahadi zangu nitaanzisha shule hapa kwa kutumia nguvu za wananchi na juhudi zangu binafsi, ili tuichokoze serikali yetu sikivu kwamba tukishaanzisha shule ya awali na tukaendelea watakuja kutusaidia. Kwa ujumla, vifaa tulivyoleta leo ni sehemu ya vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 10 ambazo ndizo nilizoweza kuwatafutia shule hii iweze kuanza. Tuliamini kwamba tukiunganisha nguvu ya wananchi na mchango wa mbunge wa shilingi milioni 10, tusipolimaliza hili darasa lakini tunaweza tukalipiga mpaka kwenye ngazi ya boma, na ninaamini nitajua milango ya kwenda kugonga ndani ya serikali yetu sikivu waje watusaidie kumalizia, au nitaendelea kujiongeza mpaka nimalize hili darasa moja ili nichokoze serikali tuanzishe madarasa ya shule ya msingi. Kwa sababu tumeshusha maji yamefika hapa, shida yao leo ni kuongezewa ukubwa wa tanki tu, na tutatekeleza. Shida yao ni barabara, na ndio hizo tumeshapitisha TARURA barabara kuu ya kuunganisha eneo hili na kata za jirani na makao makuu ya tarafa. Bado wana shida ya umeme na itakuja pia, kwa sababu ni sera ya serikali yetu kwamba umeme ufike kila kijiji kabla ya awamu hii ya uongozi huu kuisha wa awamu ya 6.
Mimi kwa majina naitwa Kunti Yusufu Majala. Sawa, ni mbunge wa viti maalumu mkoa wa Dodoma. Badala ya kusubiri serikali ifanye, mmeamua kuanza nyinyi kuonyesha kwamba huo uhitaji mna uhitaji kweli kweli. Hongereni sana. Ambacho wananchi tumefanya nini? Tumekifanya. Lakini niwahakikishie tu kwa kuwa mna mbunge makini ambaye ana nia na dhamira ya kuwapigania wananchi wa Longido, hakika hicho kitu kwenu hakitatokea. Na mmesema vizuri, kwa kuwa yeye ni mbunge na ni diwani ndani ya halmashauri, lakini ndani ya bunge ana uwezo wa kupenya. Mheshimiwa, najua unavyopita pita zile chocho. Pambana, pita hizo chocho, angalau boma litakapokamilika basi tuhakikishe kwamba tunakuja kuliezeka lile bati na hatimaye watoto wetu waweze kuja kusoma kwenye darasa lao na tuweze kuwapunguzia huo umbali mrefu wanaotembea. Waswahili wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Basi sisi tutawapeni mchango wa shilingi 50,000 na mheshimiwa mbunge mwenzangu hapa, angalau yule fundi anapoanza asianze kulia sijui njaa, sijui nyumbani kwangu watoto wanafanya nini, sijui nini nini. Mwenyekiti.
Majina naitwa Benaya Liuka Kapinga, mbunge wa Mbinga Vijijini. Mimi nawapongezeni sana na kwa kutambua hilo, kwa sababu tunajua tuna nia ya kwenda kujenga nini? Shule, sio darasa la awali, si ndio?
Shule ya msingi.
Shule ya msingi, si ndio? Na afisa elimu hapa amesema mpaka nione na nyinyi mnataka kufanya nini ndio tuongezee. Sasa mimi naanza kuwachangia mifuko 30 ya lile darasa lingine. Sawa eh? Lile lingine. Kwa Kiruswa utaniambia tumeshaanza ili mifuko ile 30 iwe ya kwanza kuja hapa. Huo ni mchango wangu mimi. Lini mnaanza? Lini mnaanza? Mpaka mmalize hili. Sasa ili usiwapite hii mifuko 30 ya simenti hii, muanze mara moja, si ndio?
Wote kwa asilimia kubwa ni Wakristo, wengine ni Waislamu, lakini Wakristo huwa Jumapili tunakwenda kusali. Leo tukaona ibada ya kuingia leo ni kuja hapa kwa Loliondo, na ndio maana tumekuja. Hatujaingia kwenye ibada yote leo, lakini nadhani hii ni ibada muhimu sana kama ilivyo ibada zingine, kuja kuwasalimia, lakini kuja pia kumuunga mkono Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge, mimi ni shahidi kwamba umekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kata ya Loliondo ambayo ni kwa kweli karibu ni kata ya mwisho wa kata zote katika wilaya hii kuwa na mazingira magumu, umejitahidi kwa kipindi chako kifupi, umewaletea maji, Wamewajengea shule ya Nadare, leo tena wanawajengea shule hapa, wanaendelea kujenga tengi. Mambo mengi umefanya hapa. Umesema kila kata umefanya, na kweli kila kata umefanya, lakini zaidi ni upande huu wa Loliondo. Nataka nikwambie. Ni jambo la mwisho sasa niwaambie watu wa Loliondo. Hizi ni vifaa vya ujenzi, ni mali. Ni jambo la msingi sana uaminifu ikawepo kwenye ulinzi wa vifaa hivi. Walinzi wa hivi vifaa ni ninyi, ni mali hizi. Zimetoka kwa Kiruswa, labda Kiruswa naye amemuomba rafiki yake mmoja, itakuwa ni ajabu na ni aibu. Tukasikia simenti kaibiwa, au misumari ikaibiwa. Msikubali, au mbao hata siku moja.